Yes, ebana, it's like the Factory Media kwa mara nyingine tena tunakutana pande hizi basi kukujuza vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kusikika na kutokea maeneo tofauti tofauti na sehemu mbalimbali. Ebana, leo tumekuja na jipya kutoka kule mkoani Tanga nchini Tanzania ambapo kuna kisanga fulani basi kimetokea katika familia moja kule Tanga maeneo ya Kona. Ni kisanga gani basi kimetokea kule na ni vitu gani vinaendelea huko cha kufanya usitoke? Kaa hapo hapo basi nakuja kukujuza mwanzo mwisho juu ya kile kitu ambacho basi kinaendelea kule mkoani Tanga. Usitoke. Ebana, unaambiwa dunia imejaa visanga vingi, dunia imejaa matukio mengi, lakini pia dunia imejaa vimbwanga vingi vya kusikitisha, vya kutisha au vya kila aina. Na leo basi nimekujia na jipya kutoka kule mkoani Tanga, maeneo ya Kona kule. Yes, ebana, huyu hapo unayemuona anaitwa Jacqueline Kerubo, ana umri wa miaka 39 na ni mkazi wa Tanga Kona kule. Unaambiwa basi anauguza majeraha yake baada ya mume wake basi kumnyofoa mdomo na sikio kwa kumtafuna kwa meno kufuatia ugomvi baina yao. Bana, huyu mama unaambiwa kwamba alitaka basi kwenda kuchuma mboga na ndo chanzo cha ugomvi huo kwamba alitaka kwenda kuchuma mboga katika shamba la jirani yake, lakini mume wake basi alimkataza na ndipo ulipozuka ugomvi kati yao. Basi ugomvi ulipamba moto kiasi cha kupelekea mpaka mama huyo kupoteza mdomo wake na sikio basi kwa kunyofolewa au kwa kung'atwa na mume wake huyo. Lakini tunaambiwa kwamba mume wake alikimbia. Jeshi la polisi mkoani Tanga lilifanya jitihada za kumtafuta na wakampata. Kwa hivyo kwa sasa hivi ameshikiliwa basi katika kituo cha polisi kule mkoani Tanga kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na endapo basi itabainika kwamba amefanya kosa hilo au ana kesi ya kujibu, basi atafikishwa mahakamani. Bana, ni tukio la kusikitisha sana, tukio ambalo kiukweli linatia hali fulani hivi ya msisimko, kwa sababu ni vimbwanga vingi basi vinaendelea kujili katika nchi yetu hii. Na juzi kati kama tunavyofahamu ni kwamba kuna baba mmoja ambaye alimuua mke wake kabisa. Yeye akadai amemuua kwa kutokukusudia, lakini baada ya hapo, baada ya uchunguzi ikajulikana kamuua kwa kusudi kabisa, na mpaka sasa hivi ameshikiliwa basi katika kituo cha polisi. Lakini ni kwamba matukio haya bado yanaendelea kufanyika na bado yanatendeka katika jamii mbalimbali za hapa nchini Tanzania. Bana, kiukweli tu ni kwamba tunahitajika kuwa na uvumilivu pamoja na subira, kwa sababu vitu hivi basi havileti mantiki yoyote katika jamii isipokuwa tu vinashusha hadhi ya familia. Bana, wanafamilia tuwe ni makini sana, ni vitu ambavyo vya kuchukulia simple tu, yani kukitokea ugomvi basi kila mmoja awe mpole kwa mwenzake, na visije vikatokea basi visanga ambavyo ndo kama hivi vinakuwa vya kutisha kidogo. Yes, bana, kuna mengi yanajiri, na katika kile ambacho kinaendelea kwenye uchunguzi basi tutakujuza muda si mrefu kwamba imebainika vipi, je, ana kesi ya kujibu au amefikishwa mahakamani ama inakuwa vipi. Yes, yote tutayaleta katika hii channel ya Agda Factory Media na vyote utavifahamu. Cha kufanya tu basi ili uwe wa kwanza kupata taarifa itakayotoka huko, bonyeza tu maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.